Na kwengineko tunaarifiwa kwamba mzozo wa uuzaji samaki jijini Eldoret unatokota na kutishia kusambaratisha biashara hiyo. Wafanyabiashara wadogo wadogo wanasema wanaathirika na mzozo kati ya wanaosambaza samaki kutoka Nyanza na maeneo mengine, jambo ambalo limepelekea kuwepo kwa uhaba wa samaki. Mwanahabari wetu John Wanyama anaarifu zaidi.
Kizaazaa kilizuka pale mkutano wa kuchukua maoni ya wananchi kuhusu wafanyabiashara hao hasimu ulitibuka eneo la Langas jijini Eldoret, huku mtu mmoja akipigwa na kujeruhiwa.
Sasa ninajiuliza ni kwa nini Victory imekuja Eldoret kufungua tena maduka ndogo ndogo. Tunasikia saa hizi wanataka kufungua maduka 26. Wakifungua maduka 26, si wametumaliza?
Wakati huyu mtu atafika chini mpaka use chini mpaka samaki moja, jameni, tutaenda wapi? Tunaomba gavana wetu Bwana Jonathan Bii, toka nje.
Wafanyabiashara ambao wamekuwa wakisambaza samaki Eldoret wameapa kuwa katu hawatamruhusu mwekezaji mkubwa wa samaki kufungua maduka yake Eldoret, jambo ambalo waliungwa mkono na waliohudhuria mkutano huo.
Hatuwezi kubali mtu wa Victory na mtu wake wa Nigeria wakuje waanze kutukimbisha hapa Eldoret.
President ya Maasola. Yes. Sisi ni Maasola. Yes. Utuonee huruma, tutasomesa watoto na nini?
Kwa upande mwingine, kampuni ya kusambaza samaki nchini Victory, kwa upande wao wanasema wameshangazwa sana na yale wanayoyaona jijini Eldoret, huku wakimtaka gavana Jonathan Bii kuingilia kati kutatua mzozo huo, kwani biashara ni soko huru.
So to get a trading license in Eldoret, you simply apply to the licensing office. And we have not reached out to the governor because we did not believe we have to reach out to the governor to secure a trading license in Eldoret. It's a pretty straightforward thing. We've secured trading licenses all over the country and have never had to see a governor.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni hiyo Sisa Asio, anasema itakuwa nafuu kubwa kwa wachuuzi wa samaki wa Uasin Gishu, kwani bidhaa hizo zitakuwa karibu nao na bei ya samaki itashuka. Asio anasema kuwa wanalenga kuandika vijana 300 kazi na kuwapa akina mama samaki za mkopo, mafuta ya kupika, jiko na makaa ili wajianzishie biashara.
It would be difficult to roll out the initiatives to build the capacity of Mama Samaki through a third party.
Yes. Ni tumbo kubwa gani Victory yako nayo? Yes. Anataka kuwe supplier, anataka kuwe wholesale, anataka kuwe mpaka retail. Jameni, sisi watu wa chini tutakula wapi?
Victory Farm wako na haki kama watu na biashara wengine wowote. Sijawahi sikia mahali penye hata Naivas na maybe Nakumatt watakuja kufungua. Sijawahi sikia kama kuna mwenye ashaienda akaconsole ama akafanya ile kitu inaitwa petition ya kwamba nataka kufungua kitu fulani.
John Wanyama, Runinga ya Citizen County.